Tuseme amen. Kuanzia leo hata kama tuko na family tumtumikie Mungu na moyo mmoja. Joshua anasemaje 24? Anasema nimeangalia hawa watu wamesahau safari mahali tulitoka, wamejiletea miungu mingine, na vile nimetokea usiku na mchana niwapiganie ili waingie kwenye nchi iliyo bora. Lakini angalia heshima hawana, wamefika katika nchi nzuri yenye maziwa na asali, wakamsahau Mungu wa Israeli. Akasema sasa nyinyi amueni, safari si mumeona, nimewapigania, mimi ni mzee sasa, amueni. Lakini akasema mkiamua maamuzi yenu, mimi nimeshaamua, nitamtumikia Bwana, mimi na nyumba yangu, I will serve God. Tunataka total commitment from your heart ya kusema hata kama ninapigwa kutoka pande zote, I will serve God. Angalieni wale watu waliomtumikia Mungu, walimtumikia Mungu mguu mmoja ukiwa kwa problem, mwingine nao uko tayari kupeleka habari njema mbele, and they succeeded. Wakristo wa siku hizi akipata kashida kadogo, ati hakuongeleshwa na mmoja wa waimbaji, hey, hiyo ni issue, miaka 2 sitaiba. Enda nyumbani kakae huko. Kama umeona huko ndio kuzuri, we kaa huko. Hata mimi nitasema kama Joshua, ama nyinyi mtasema nini? Mundu ni atue itua rĩa gwĩka. Kama hataki praise, akae chini. Hey, ninasikia uminister ni mbaya. Kaa chini. Wachana na uminister. Lakini mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Akasema amueni. Ona ni muthumbũrire mũno. Tuai matua ũrĩa mũgũikara. Haikuwa rahisi vile tunasomaga. Huyo mzee alikuwa na uchungu wa moyo. Ni kuamua mtaamua. Amen. Mimi bishop, nimekaa huko kama msichana sionagwi. Watu ananipita hivyo kama kikingi. Rĩu nĩ kuonwo tũkĩte kuonwo gũkũ. Kana nĩ gũtungatĩra Ngai. Let us make a decision. Tuseme amen. Useme wadugu wote wa Eldoret kama hawanioni, nitamtumikia Bwana, niingie ndege, nitaingia Australia. Mtu wangu ako huko. Amen. Hapo ni kidogo kwa sababu mnataka niwapeleke pole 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 pole. Bishop kutoka Nakuru tutware kahora. Leo nimesema hakuna kahora. Ni mtu aamue ni nini ataamua, kama ni kumtumikia Mungu ama ni kutumikia mashetani.